Tunazalisha sabuni ya maji siku ya leo. Ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika utajifunza. Hatua ya kwanza, tunamimina chumvi, na chumvi ambayo inapaswa kutumika hapa ni chumvi ya mawe. Kwa msikilizaji, naomba twende pamoja ili uweze kuelewa. Chumvi ya mawe ni chumvi pekee ambayo inaweza kukupa matokeo mazuri katika ufanisi wa bidhaa yako na ukapata matokeo mazuri. Lakini pia chumvi hii jina lingine hupenda kuita sodium chloride. Baada ya kumimina chumvi, hatua nyingine tunamimina siles. Siles pia ina majina yake. Kuna siles, kuna Texapon, hupenda kuita pia ungarol. Kwa hivi vitu tunaviweka pamoja kwenye jaba na tunaanza kukoroga kama anavyoelekeza katika video ya siku ya leo. Unahitaji kujifunza zaidi, kuingia kwenye madarasa yetu, kujua vipimo, formula zote, miongozo, usimamizi wa mwalimu. Kuna namba za simu ziko hapo, lakini namba hizi utatuma meseji WhatsApp tu 0783 500 971. Utaambia mwalimu nahitaji utaratibu au mwalimu nahitaji kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ili na mimi niwe na uwezo wa kuzalisha bidhaa zangu za sabuni ya maji pamoja na bidhaa zingine. Kwa sababu kwenye hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako nimeandika zaidi ya bidhaa 20. Kwa utajifunza. Hii hapa ni Lodness Enterprises msikilizaji, tunapenda kukuletea makala mbalimbali za kujifunza ujasiriamali ili tuweze kujiajiri na sisi siku moja tuwe na vitu vyetu vya kufanya. Usilaumu hakuna ajira, hapana. Wewe unafanya nini baada ya kuona kwamba hakuna ajira? Twende pamoja, jikubali kwenye ujasiriamali ambao unaofanya. Tazamia kufanya mambo makubwa, hata kama kuna watu wamekuambia kwamba wewe hauwezi, waonyeshe kwa vitendo kwamba wewe unaweza. Kwa hiyo tuendelee. Baada ya kukoroga chumvi pamoja na siles kwa wakati mmoja, hatua itakayofuata baada ya kuona kwamba vimeshikamana vizuri, utaanza kuchota jagi moja la maji na utakuwa unamimina kwenye ule mkorogo wako taratibu kabisa kama inavyoonekana, na ukorogaji wako unapaswa kuwa upande mmoja. Kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe kushoto kwenda kulia mpaka mwisho wa zoezi, usibadili uelekeo. Utaniuliza ni kwa nini, lakini mimi nitakujibu kwamba hii ni formula ya kuzalisha sabuni ambayo ina ubora mzuri, kwa hiyo unapaswa kufuata formula hiyo. Unaweza ukageuza upande alafu ukapata matokeo ambayo si rafiki, kwa hiyo haitapendeza. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa mtu ambaye anapenda kufika mbali, anapenda kutimiza malengo yake ya ujasiriamali, ana ndoto ya kufungua kiwanda chake kidogo cha kuzalisha sabuni labda za maji na sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, sabuni tiba za aina mbalimbali, hakuna tatizo. Utanitext WhatsApp au unahitaji kitabu, WhatsApp namba ni hizo hapo za 0783 500 971. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua maji mengine pembeni. Msikizaji, penda kuzingatia vipimo. Ingia darasani, mwalimu akufundishe vipimo. Usianze kuzalisha sabuni yako kabla haujajifunza. Kwa kukadiria, usitengeneze sabuni yako. Utatengeneza bomu, utawauzia watu, mwisho wa siku wataanza kukulaumu kwamba umewauzia sabuni ambayo ina ubora. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa hata kuja kuzalisha sabuni nzuri, hawatakuelewa, watajua ni yale yale. Kwa hiyo wateja huwa wana tabia hiyo ya kukariri. Tunachukua maji mengine pembeni, tunaweka sodium carbonate au soda ash light ambayo tunaitumia pia hata kwenye sabuni ya unga. Tumekoroga kwenye maji, tunamimina pia sulfonic acid, tunakoroga pamoja na soda ash kwenye maji. Kila kitu msikilizaji, napenda kusema kwamba kina vipimo. Ukitaka kuzalisha bidhaa bora ambayo ina ufanisi mzuri katika matumizi, tumia vipimo sahihi. Ingia darasani, usiogope kuwasiliana na mwalimu. Ingia darasani, mwambie mwalimu utaratibu upoje. Jifunze vizuri, akuelekeze tahadhari, hizi ni kemikali, namna gani napaswa kujikinga, namna gani naweza kusafirisha kemikali, namna gani naweza kuzihifadhi kemikali, namna gani naweza nikatumia bila kuathirika, huduma gani ya kwanza ikitokea labda nimedondokewa na sulfonic acid. Jifunze hivyo vitu vyote, ndipo uanze kuzalisha bidhaa zako. Usikurupuke kwenye hili, usikurupuke. Ukikurupuka utasema sabuni hailipi, sabuni sio nzuri. Hapana. Ingia darasani, jifunze, zeni uanze kuzalisha bidhaa zako mwenyewe. Nimeunganisha mkorogo ule ambao ulikuwa na soda ash pamoja na sulfonic acid, nikaunganisha kwenye ule mkorogo mkubwa au mkorogo mama ambao uko kwenye jaba. Baada ya hapo nikaendelea kukoroga, nikasuza hii ndoo ambayo ilikuwa ina masalia haya ya sulfonic pamoja na soda ash light. Baada ya hapo ninaendelea kukoroga kama kawaida kabisa kuelekea upande mmoja. Yes. Tena katika hatua nyingine ninasogeza mkorogo mkubwa pembeni. Kwa nini huu mti wangu huko mbele una kitu gani msikilizaji? Ubunifu kwenye ujasiriamali ni jambo la msingi sana. Huo mti hapo nimeweka kopo la chupa ambayo ilikuwa ina maji mwanzo nikaikata, kwa sababu mti ukikoroga direct kwenye jaba unaweza ukamegua zile particles za jaba au za ndoo alafu sabuni yako ikawa ina chembe chembe za jaba au ikawa na rangi rangi ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia ubunifu ili kwamba uweze kupata matokeo mazuri ya bidhaa. Huku pia nikachukua maji lita kadhaa, sikwambie vipimo kwa sababu ukiingia darasani utajifunza hivyo vyote. So baada ya hapo nimechukua alkatu kwa ajili ya kuongeza uzito, nikamimina kwenye haya maji kiasi ambacho nimeweka. Alafu haya maji ninaunganisha kwenye ule mkorogo mkubwa na sabuni yangu itakuwa nzito. Nitakoroga, mwisho nitaweka citric acid, nitaweka rangi, nitaweka perfume, nitaweka glycerin. Sabuni yangu nitaifunika masaa kadhaa, itakuwa tayari. Karibu sana kwenye ujasiriamali.